Diamond anaweza kuwa producer, bro. Hizo anakutana na wasanii ambao tayari wameshajifikia na wanajua kitu gani wanachokifanya. Ndio maana inaweka katika engo ambapo nyie sio maproducer, kwa sababu nyie hamjawatengeneza wasanii. Ukiangalia hiyo Diamond hajatengenezwa na msanii na producer ambaye anamtumia sasa hivi.
Kwa ina maana kwa tafsiri hiyo
Pia Mbosso hajatengenezwa na producer ambaye alikuwa anamtumia sasa hivi. Which means kwamba ndio maana maproducer wanaweza kudharaulika kwa sababu wasanii ndio wamekuwa na perspective kubwa na nguvu kubwa kuliko maproducer ambao wanafanya nao kazi. Producer anatakiwa atengeneze hela kuliko msanii kiukweli, kwa sababu producer unaweza kurekodi wasanii 10 au 20 ndani ya mwaka, lakini msanii huwezi kurekodi track 20 hizo ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo watch me, kitu ambacho kinatokea hapo ni nini? Producer anaendeshwa na msanii. Maproducer ndo wanaletea mashobo wasanii wafanye nao kazi.